Of course, time kama hii unapata nafasi ya kuitazama show yako yenye habari zote bora za burudani na za kuburudisha kutoka EastAfricaTV. Hii ni ENEWS, mimi naitwa Sam Misago, karibu sana kwenye show. Of course, kama kawaida, mwanzo kabisa wa show huwa tunaanza pamoja kucheza tatu mzuka, kwa sababu wote tunajaribu bahati zetu. Unacheza wewe, lakini pia na mimi ninacheza. Naweka namba zangu tatu za bahati na wewe pia unafanya hivyo. So baada ya dakika 60 kila mmoja anajua bana, tumeshinda pia of course kiasi gani. Nazidi kukumbusha kwamba Mtanzania popote pale ulipo, kama tayari una shilingi 500 kwenye simu yako, basi una haki zote za kucheza na kushinda na kufaidika na kubadilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka Play and Win. Kama ni Vodacom basi unachagua M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo unachagua option ya kwanza ya kulipa kupitia kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo kachagua namba zako tatu za bahati, labda 664 ikifuatiwa na EATV. Baada ya hapo kaweke kiasi cha pesa 5000, 4000, 2000, 3000, 1000 au 500 mpaka shilingi 30,000. Tisha zaidi kupitia Tatu Mzuka. Karibu sana kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Q Boy himself leo kwenye ENEWS, usnitch wake uliotokea huko kwenye studio ya Mr. T Touch.
Mi sichukulii kama ni tatizo, naichukulia kwamba ni moja ya kazi nazozifanya, zingine zinatiki, zingine hazitiki.
Yadi Boy pia anazungumza.
Anatumia message hivi hivi, nikiona naelekea kwa kubaya mimi nasimjibu, umeelewa?
At the same time Billnass na collabo nyingi za wasanii wa kike hapa Tanzania amefunguka juu ya hilo.
Asilimia 60 ya watoto wa kike ambao umefanya nao kazi, design umecheza nao hapo kati.
Asante sana kwako ambao unaifuatilia ENEWS ya EastAfricaTV, what's trending in Bongo. Muda huu ni penzi zito, penzi jipya la Khalid Mohamed TID top in Dar es Salaam. Of course, TID bana ni miongoni mwa wale watu ambao akiwa na mahusiano au jambo lolote zuri kwenye maisha yake huwa anapenda kushare na watu wengine, mjue kama TID is happy bana. So TID kwa sasa nadhani yuko nchini Sweden na anakula bata lake, of course anaenjoy maisha yake. Alikuwa German, alipotoka German akaenda Sweden na yuko na bebe mpya na akaona ashare na mashabiki wake huyo bebe wake mpya ni nani, na ni kitu ni miongoni mwa issues ambazo zina trend sana ukizingatia of course TID ni miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki Afrika. Yes, kupitia ENEWS ya EastAfricaTV, kama kazi yetu of course ni kupa zile habari zote kubwa za burudani na za kuburudisha pia. Leo tunaangalia miongoni mwa story ambayo ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hata mtaani iliyomhusisha Young Dee, Q Boy na studio ya Mr. T Touch. Of course palikuwa pana taarifa kwamba Q Boy alifukuzwa pale kwa Mr. T Touch na kwamba ni kwa sababu aligombana na Mr. T Touch. Baadaye akaja akanyosha maelezo na kusema kwamba mkataba wake, makubaliano yake na Young Dee yalivunjika, ndio maana akaamua kuondoka kwa Mr. T Touch. Of course pia pale ilithibitishwa kwamba kwa sasa hatembelei tena zile studio za Mr. T Touch kama ambavyo alikuwa anafanya awali. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV tumezungumza na Q Boy, kitu gani kilitokea kati yake na Young Dee? Je, alikuwa na msnitch Young Dee? Je, alikuwa anang'ang'ania kuwekwa kwenye ngoma za wasanii wa lebo ya Mr. T Touch wakati wao walikuwa hawamtaki kwenye rekodi zake? Amezungumza Q Boy.
Moja ya njia nayoipita, nachukulia ni moja ya njia nayoipita, kwa sababu unapokutana na watu alafu mnatofautiana, ni moja ya ubinadamu pia. Kama yule watoto wa Adam waliweza kutofautiana, so sembuse sisi ambao ni wa leo tu, watu wa juzi walitofautiana. Kwa hiyo mimi naichukulia kama ni changamoto na huwa inanijengea hatua nyingine. Hivyo yani.
Umeonekana ukiubadilisha muonekano wa Young Dee kwa asilimia kubwa sana. Yeye kuonekana kuto kuonesha uthamini au kuthamini kile ambacho kwa unamfanyia. Wewe umechukuliaje?
Mimi nimeichukulia kawaida kwa sababu mwanadamu yeye ana hiari, ana uhuru wa kutoa shukrani au asitoe shukrani. Kwa hiyo mimi sichukulii kama ni tatizo. Naichukulia kwamba ni moja ya kazi nazozifanya, zingine zinatiki, zingine hazitiki. Kwa hiyo na sichukulii kama ni tatizo. Yaani mimi ninapozungumzia kwamba sio tatizo, kwa sababu Young Dee kama ni ndugu yangu ataendelea kuwa ndugu yangu, na msaada wote nitaoutaka nitamface. Bana, mimi kuna kitu nahitaji unisaidie. Akiweza kunisaidia kwangu mimi nitashukuru. Kama hatoweza, ni moja ya ubinadamu tuliokuwa nao. Unajua tumeumbwa na madhaifu mengi sana, lakini Mengi tumshukuru Mungu kwa sababu yanayotokea, kama watu wanaweza kumsaliti Mungu, unakosaje kumsaliti kama Q Boy Msafi? Lakini simaanishi kwamba ni tatizo na mimi sina tatizo.
Umetoa chuma chako jipya, ni kwa sababu tu ya kupata hayo mafedhea kwa wasanii, na unajitahidi kujibrandi wewe kama msanii ili uendelee kujivalisha wewe. Unaambia nini mashabiki zako?
Nyimbo yangu kwanza inaenda na jina linaitwa Kolela Te. Kolela Te ni lugha ya kigeni kutoka Kongo, ikiwa na maana kwamba haupaswi kulia. Kwa hiyo kila kinachokutokea, which means yani tayari kinakuwa kishaandikwa na hauwezi kukibadili. Kwa hiyo naomba tu kwa wale ambao walishawahi au bado wanaendelea kuishi kwamba kuna vitu vinatutokea, changamoto, masimango, kuna vitu vinaenda vice versa, yani wewe unategemea kitakuwa hivi afu kinakuwa tofauti. Kwa hiyo ile nyimbo pia inakupeleka kwenye lengo la kukuonyesha kwamba hautaki kukata tamaa, hautaki kulia, we pambana tu, zamu yako inakuja.
Wanaowaza wengi tu, si wewe peke. Jikaze, vumilia, utaondokana na hiyo hali. Kimbembe nyumbani ukirudi na robo, kwa mangi una deni sio dogo, watoto wanataka mitoko.
Msanii wa Mr. T Touch yamezungumza na ENEWS na kusema kwamba kuna usnichi fulani ulikuwa unafanywa na Q Boy ndani ya studio. At the same time, muda huo huo aling'ang'ania kuwekwa kwenye rekodi ya huyo Yadi Bash, wakati Yadi Bash mwenyewe alikuwa na imani kwamba rekodi yake tayari inajitosheleza, so hakuhitaji sauti ya Q Boy kwenye ngoma yake. Tuko na Yadi Bash kwenye ENEWS.
Chanzo ni yeye kusnitch, chanzo sio mimi. Chanzo ni yeye kusnitch kwa sababu alikuwa anipandikiza sumu kwamba niwachukie washikaji, wakati mimi yeye kanijua kupitia wale watu. Umeelewa? Alafu mtu unapoamua kufanya nao kazi watu, na maana una imani nao. Kwa anapokuja mtu anakuambia kwamba wao hivi hivi, mtu anakuwa anakudisappoint, unajua. Umeelewa? Kwa mimi nikawa nashangaa kwa nini huyu ananiambia hivi. Alafu sasa watu ambao anasema yeye ni mieusho au mimi ni mieusho, yeye bado anaendelea kuongea nao. Kwa hiyo anataka mimi nigombane nao, alafu yeye aendelee kuongea nao, lengo ni nini? Mimi nikawa sielewi. Anatumia message hivi hivi, nikiona naelekea kwa kubaya mimi nasimjibu, umeelewa? Baadaye akajichanganya akaja akatuma voice note. Umeelewa? Alipotuma voice note mimi nikaona kwamba hili sitakuja, mbona kama tatizo linazidi kuwa kubwa. Umeelewa? Nikabidi nipeleke kwenye uongozi, bwana hivi hivi hivi, umeelewa?
Kwa mantiki hiyo nataka kuniambia Q Boy ni mgombanishi,
Of course. Kwa sababu kama unakuja mimi kuniambia kwamba watu fulani ni mieusho, afu wote tunaishi nao pale ndani, umeelewa? Alafu kila siku unaniletea malalamiko hayo, ina maana afu wewe sikuoni tukikaa nao una react kitu chochote kwamba kama labda unaonyesha kwamba unawachukia, unacheka nao, unafanya afu unakuja kuniambia mimi wale ni masnitch. Ina maana wewe ndo snitch.
watu wameamua kumpunguza.
Akajipunguzisha mwenyewe. Kwa voice note na imenyooka hiyo mjomba. Hiyo yani upingi, yani hata huwezi kusema kwamba eti labda hapa Babu Ayubu aliigilizia nini, hapana. Yani ni wewe wewe. Imenyooka yani. Akatai, alikuwa akatai. Na kunirudia mimi tena, ina maana kama mimi ningekuwa snitch, angenirudia kwamba yani wewe kwa nini unajua zile. Aliona da mjomba kanidondosha. Kwa hiyo aliongea, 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 afu baadaye akaniambia vipi, kama vipi hao hawataki basi hebu nikae hata mimi. Umeelewa? Yeye ananiambia hivyo eti nikae hata mimi basi. Sasa mimi nikaja kugundua kwamba kumbe huyu anawanyea watu wangu yote, kumbe anataka kukaa kwenye nyimbo.
Yes, bana, kupitia ENEWS ya EastAfricaTV, Billnass anajibu tuhuma za kwamba sometimes anakatalia wasanii wa kiume kolabo na kwamba anakubalia zaidi wasanii wa kike kolabo. Ukihesabu kolabo zake na wasanii wa kike Tanzania sofa ana bado na Mwasiti, tayari ameshafanya kolabo na Dyna, hivi karibuni alikubali kuingia kwenye rekodi ya Rosary naizungumzia Marathon. Kama pia unakumbuka awali, ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri Billnass ilikuwa ni Raha na sauti ya Nazizi kutoka Kenya ilisikika kwenye rekodi hiyo. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, Billnass anajibu tuhuma hizi za kufanya kolabo na kujigijigi na hawa wasanii wa Bongo.
Hapana, sio kweli, kwa sababu kusema ukweli wa Mungu, mi nifanya collab na wasanii wengi wa kike kasoro wachache, labda Vanessa, Lady Jaydee, Ambao pia naheshimu na napenda kazi zao, na Ray C labda so far na wengineo, lakini wengi wa sasa hivi mtu kama Mimaz nimefanya naye, Nandy na wimbo naye ambao hujatoka, anafanya Dina, nimefanya na Lina, ile ilikuwa Samaki remix. Anafanya na watu wengi. Vanessa tumewahi kufanya lakini ilikuwa ni tangazo kama sikosei. Kwa hiyo saa nyingine ni baraka kwa sababu hawa ni dada zangu. Alafu huwezi amini katika familia yetu sisi hakuna mtoto wa kike. Lakini nakuta na hiyo pia na collab nyingine na msanii mwingine wa kike mkubwa wa Afrika Mashariki. Kutoa na Aziz nishafanya naye, lakini yupo mwingine wa kike mkubwa Afrika Mashariki. Na kuna mwingine wa nje kabisa ya Tanzania, nje ya Afrika, na amefanya vizuri pia, ni wa kike. Kwa hiyo hiyo mara nyingine huwa inatokea kutokana na mahusiano mazuri ambayo mimi ninayo na watu wa jinsia zote, wanangu, wauni wenzangu, wazee sina jambo, lakini pia na dada zangu warembo, au sio? Japokuwa mara nyingi unaweza kuona ngoma zangu ukisikia labda Chafu Pozi au ukisikia unaweza kuona da, lakini ni tofauti. Unaona hata kwenye nyimbo zao, nyimbo kama Komela ni wimbo wa mapenzi, lakini nimefiti vizuri tu tofauti. Wimbo wa Mwasiti ni wimbo wa mapenzi, nimefanya tofauti. Rosa alileta za kigun, tumefanya hiyo ya kigangster pia. Ni vyovyote niko flexible naweza kufanya, lakini ni mahusiano na maelewano mazuri tu, sio kwamba eti kuna kitu, hamna kitu kingine zaidi ya muziki.
Mashubwada wametupenyezea faili kutoka mjini Kinondoni, wamezungumza washikaji zako wa karibu, wanasema kwamba unafanya kazi sana na watoto wa kike na 60% ya watoto wa kike ambao umefanya nao kazi design umecheza nao hapo kati.
Bwana, mimi sio kweli. Alafu tena mimi nitakuwa naonekana mzembe kweli kwa sababu naishiaga studio tu na hivyo bana, vipi ngoma, tuna interview, zinaishiaga hivyo rafiki yangu. Da, sijatishaga kabisa, sisi sina zali.
Je, watu wana taarifa zako lakini?
Taarifa zangu watu wanaweza kuwa nazo lakini sio za kweli. Unajua kila mtu anaweza kusema hivi, anaweza kusema vile, lakini nashukuru Mungu support ambao unapata, kwa sababu pia wao wananisaidia kupata fan base nyingine, umeona, kwa sababu kupitia mimi naweza kupata fan base kupitia nyimbo kama ya Mwasiti, naweza kupata fan base nyingine, tunabadilishana hivyo hivyo, na mimi nawapa wanangu wachafupozi wale wanangu watagi ubavu ya na wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo inasaidia chemistry namna hiyo, lakini pia hata maninja nafanana, nimepiga na Country kuna Matata, piga na FA, piga na TD, na bado kuna watu wengine Duboy naye chorus ilikuwa nzuri. Inatokea hivyo. Na kuna project zingine na project na Jinako na project na Ben Pol, hizo hazijatoka bado, na wasanii wengine wengi wa kiume. Kwa hiyo huwa nafanya, sema imetokea tu bahati na bahati ya kushirikishwa na warembo dada zangu. Yeah.
Waka na rupia nikisha waka madem na kanya pia tena
Miwaka, miwaka, miwaka.
Menga. What's up? Touch, touch, touch.
By the way, hamnishtusi mkiwaka. By the way, hamnishtusi mkibwata. By the way, hamnishtusi mkinata. By the way, hamnishtusi mkirap.
Yes, zaidi ya milioni 200 zilishindaniwa weekend iliyopita kupitia Mzuka Jackpot. Kila ambapo unacheza wewe Tatu Mzuka na usiposhinda, jua kwamba tayari namba zako za bahati zinaingia kwenye mchakato wa kushinda Mzuka Jackpot kila Jumapili, and that's how Tatu Mzuka we roll like that and that's how we ball. Of course, Tatu Mzuka so far imeshadhihirisha kwamba kila mtu anayeshinda basi familia yake inabadilika. Kuna wale ambao wameshinda wameenda kununua mashamba, wale wameshinda wamenunua magari, wale wameshinda wamelipia watoto wao ada. So kuna mtoto sasa hivi anasoma shuleni kwa sababu tu ya Tatu Mzuka na jinsi gani ambavyo imeweza kuimpact maisha ya Watanzania directly. Wewe pia unaweza kuwa ni miongoni mwa watu 2000 ambao kila baada ya lisali moja wanashinda na kubadilisha maisha yao kupitia Tatu Mzuka. Play and win baby, cause it's all about Tatu Mzuka. Kama unatumia Vodacom basi unachagua ile option ya kulipa kupitia huduma yao ya M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo kuna option ya kulipa bill na kuweka namba yao ya kampuni ambayo kila mtu Bongo anaifahamu, 555111 ndio namba maarufu zaidi hizo, au sio? Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati 994 ikifuatiwa na EATV, alafu unaweka kiasi cha pesa 500, 1500, 2000, 2500, 3000 mpaka shilingi 30,000. Uamuzi ni wa kwako. Cheza mara nyingi uwezavyo, shinda pia mara nyingi uwezavyo. Ni unlimited winning na unlimited playing, 24 hour draw. So kama Tatu Mzuka walali, wewe unakuja unalalala, cha mambo yako bana wewe. Anyway, asante sana kwa kwamba umetazama E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course leo kwenye Cheche.
Mr Nice anasema hamna msanii anayemkubali. Sasa wewe Mr Nice kishasema hamna msanii yeyote ambaye anamkubali Bongo. Wewe nani unataka kumlazimisha Mr Nice amkubali mtu? Asimkubali msanii yeyote, anajikubali yeye. Kasema maneno yake, mnamforce ya nini? Watu wameongea bana cheche, tuangalie Mr Nice hamna mtu anayemkubali, kishasema.
Mimi kusema kweli namuona kama ni blaza ambao hater, sababu sio kweli kuna wasanii ambao wengi wanafanya vizuri, wanaipeperusha Tanzania tofauti na yeye alivyokuwa alivyofanya kwenye time yake ya muziki.
Kuna wasanii ambao mimi kama mimi nikiwaangalia naona anafanya vizuri tu katika mziki, kama kipindi kile Mr. Nice akati anafanya mziki, na sasa hivi wengine ambao wameshafikisha mziki mpaka katika level za juu, ambao pia ni Watanzania yani, ambao umetoka baada ya Mr. Nice.
Kwa hiyo kauli ambayo kaiongea blaza, mimi navyoona kwamba kaongea kwa interest zake, lakini hajaongea, yani haina maana kwetu sisi, kwa sisi wanajamii ambao tunafuatilia mziki, kwa sababu kama wasanii wakali wapo, ila yeye ni wakati wake umeisha. Kwa hiyo inabidi tu chill, kama kusupport bora wasupport madogo na chipukizi ambao wanatoka. Kwa hiyo ndio kitu kubwa ambacho mimi namshauri blaza, lakini aache kuongea maneno kama hayo kutokana na wakali wapo na tunajua wakali kama wapo. Yeah.
Kusema kweli mimi namwambia achane na mambo hayo, kama yeye blaza ana support kubwa kuweza kusaidia wasanii wengine kutokana na yeye asha muda wake ushapita, kwa hiyo ana mchango mkubwa kuweza kuwasaidia wasanii wadogo.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi sijakubaliana naye Mr. Nice, labda aoneshe mfano yani kwamba kweli je, anaweza akatuthibitishia vipi kwamba kweli yeye hakuna msanii ambaye anayemweza. Sasa yeye kama yeye kuna maajabu gani ambayo ameonyesha?
Yeah, of course wasanii wengi wapo kibao, sema yeye mwenyewe roho yake tu ameamua hivyo, ila wasanii wapo wengi ambao wanafanya vizuri Afrika Mashariki, wapo wengi sana wasanii.
My sweetie, you love me when I'm into trouble. I care, my sweetie, you love me when I'm into trouble. Yolela, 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 yolela.
Yes, but anyway, hivi karibuni utasikia pia na wasanii wamkubali Mr Nice. Bongo kwa drama. Asante sana kwa kutazama hii news ya EastAfricaTV. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye screen yako muda huu. Mimi naitwa Sam Misago, Maucho.
Hello, mambo vipi? Ni aje, karibu tena kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. How you doing? Mimi naitwa Suzy Guys, sorry baby. Bana, huyu hapa anaitwa Big Msomali anasema Halo 5 kwa washikaji zake wote ambao wanacheki E-News sasa hivi fresh. Alright, huyu hapa bwana anaitwa Veronica anapa Halo 5 zake za nguvu kabisa wanaye Maxi Chata na Kipe Papare wa Ghetto. Hello, kamaliza kwa kusema hivyo. Alright, huyu hapa ameanza kwa kusema Halo 5 anaitwa Kipe, anasema anatokea Mburahati Jin, anasema Halo 5 zake ziende kwa wanaye wote kutoka pande za Mburahati, bila kuwasahau watu wote ambao wanaangalia EastAfricaTV. Ujumbe, vijana wenzangu, tuishi kwa malengo na kwa nguvu zetu, tusitegemee nguvu za watu, tupambane na hali zetu, tutafika tu tunapotaka siku moja. Usikubali kuwa kibenteni. Kamaliza kwa kusema hivyo, ujumbe mzuri sana jamani, wale mabenteni wale mabenteni sasa. Haya